Naam, ndio hivyo, karibu tena shabiki wa kituo hichi nambari 1 cha Light FM, mita bendi ni 99.9. Tuko mbashara pale kwenye kitandazi cha Facebook @StanleyKiondi, ingia pale. Tuko mbashara tukiwa naye mgeni wetu wa siku ya leo, Bwana James Ndirangu ambaye ni mwanzilishi wa Githurai Star Search. Pale kwenye mitandao utampata pale. Vile vile yuko mbashara pale kwenye ukurasa wa TikTok @MtaaniTV Kenya. Ingia pale TikTok utampata, vile vile tuko live @JackKE Facebook pale. Kwa hivyo ndipo tunaingia risali la pili ya siku ya leo ya show, The Youth Hub Show. Na siku ya leo mada ambayo tutakuwa tunazungumzia ni kuhusu talanta. Tunajua kwamba vijana wako na talanta nyingi, kwa sababu kando na ile kazi ama taaluma ambayo anasomea, hakuna talanta ambayo ako nayo. Na hiyo talanta ndio siku ya leo tunataka kukueleza na kukufahamisha ni kwa njia gani hii talanta yako inaweza ikalipa, inaweza ikakupatia pato, ni kwa njia ipi hiyo. Kwa hivyo siku ya leo nipo kwenye studio. By the way, niko na mgeni ambaye ni Bwana James Ndirangu, na tutakuwa tunapiga naye hadi mida ile ya saa 7 tufahamishe zaidi kuhusu talanta ambayo anafanya na vipi na ni vipi ambavyo anawezesha kikundi hichi chake cha talanta pale Githurai Star Search. Kwa hivyo, kwa nini niandike na mate ili hali wino upo? Bwana James, karibu sana.
Yes. Asanti, asanti.
Yes, umeamkaje siku ya leo?
Ah, nimeamka niko salama.
Yes.
Nashukuru Mungu niko hapa.
Yes.
Yes.
Nasikia sauti ni ya pole. Nataka unipe ile hype hype kidogo, ile ya kuingia pale studioni vile unafanya mambo pale ukifanya introduction.
Eh.
Sasa ndio hiyo yangu, nikikupatia pasi unapokea. Sawa. Mashabiki wangu pamoja na msikizaji, siku ya leo hatuko naye mgeni ambaye atakuwa anatufafanulia zaidi kuhusu talanta ambazo vijana wako nazo, naye ni Bwana James Ndirangu. Karibu sana.
Ah, asanti, asanti.
Yes.
Eh, woza woza ni James hapa, host Githurai Star Search Show.
Yes.
Yes, asanti sana for having me hapa Lights FM.
Yes.
Thank you.
Kwanza tumfahamishe msikizaji huyu James ni nani? Unatokea pande gani ile ya humu nchini?
So, James ni kijana mdogo, umri 22, nimetokea side za Kiambu, Ruiru constituency, Githurai to be specific.
Yes. Yes.
Githurai 45, unajua Githurai 45 inakuanga na misconception baya sana.
Yeah.
Eh, so nimetokea hapo Githurai 44.5 sasa hapo kwa roundabout.
Yes.
Yes.
Karibu sana kwenye studio za Light FM.
Asante sana.
Sijui ukiangalia pale mandhari unaona aje humu ndani?
Eh, humu ndani ni kupoa sana, hata hiyo hewa nasikia hewa iko poa kabisa.
Iko poa sana.
Eh, sana sana.
Kwa hivyo tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha siku ya leo, The Youth Hub Show, ambayo inafanyika kila siku ya Jumanne hapa studio za Light FM.
Aha, aha. Okay. Yes.
Sasa kwa kwanza tu, labda ufafanue zaidi, umesomea wapi na umefikisha wapi masomo yako pale kando na talanta?
Okay, so currently niko pande za Mount Kenya University na next year God willing ndakuwa kwenye mwaka wangu wa mwisho, ile 4.1 4.2 nafanya finance and statistics.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo ndio course nasukuma pale shule. Yes.
Wow, wow, wow. Sasa Bwana James, ilitokea vipi hadi ukawa sasa na talanta ikaingiana nawe? Ili wazo umekuwa nalo tangia wapi pale na ilikujaje?
So ili wazo la kufungua Githurai Star Search, initially hata ilifaa kuitwa Githurai Got Talent, then nikaona hey, se wa America's Got Talent, because hapo ndio mahali nimetoa idea, wanaweza wakaleta issue sababu maybe wamecopyright hiyo jina yao hiyo Got Talent, eh.
Yes. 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 Yes.
But after kufanya research nimerealize hawaja copyright, so season 2 tutaita Githurai Got Talent.
Yes.
So nimekuwa na the idea from last year around April, na the idea ilizaliwa sababu nilikam kurealize kama mimi as a stand-up comedian nimepata kwenda auditions mingi sana na hakuna hata moja yenye nimechukuliwa.
Yes.
Ile moja nilichukuliwa, kuna time stima kulikuwa na blackout, I think kama one month ago.
Yes.
Kuna show tulikuwa tunafanya pale Das Bayan Kiambu Road inaitwa Kajim Show. So ile imagine ile siku nilichukuliwa ndio stima iliamua kupotea kabisa. So Sasa unaona?
Guy, guy.
Then sasa nikaona pale home kwetu kuna mavijana wengi sana wenye ni kama mimi, wenye hatuwezi toshea sisi wote kwa stage moja, because mimi nataka kuemulate Churchill.
Mm. Yes. Mm.
So nikaona badala ya kungoja sana kwenda kwa hizi platforms bigi, mbona tusitengeneze platform yetu tuanze kugrow from hapo?
Mm. Mm.
So hapo ndio nikaanzisha sasa Githurai Star Search Show sasa.
Mm.
So basically tunatafuta star pale mtaani na mastar wako wengi sana.
Yes.
Yes.
Hawa mastaa wenye mnaleta pale, like ni wanakuja kufanya kazi aina gani? Kuna comedy, kuna kuimba. So nyinyi mko kwa sekta gani?
So Githurai Star Search Show ni show yenye ni open na tunachukua all types of talent.
Yes.
Kuna watu wana rap, kuna watu wanafanya drill, kuna watu wanafanya music, stand up comedy kama mimi, watu wa spoken word, kuna watu wanafanya magic.
Yes. Mm.
Hata niko na jamaa mwingine, sijui kama unajuanga wale wase wanakuanga wa creative, unaona mtu ameshikanisha mawaya hivi anatengeneza gari, mwingine anashikanisha mawaya hivi anatengeneza ndege.
Yes. Mm. Yeah.
So for me nachukua all types of talent, nataka kuwapatia platform because the notion yenye inakuanga pale mtaani ni mbaya.
Yes.
So nataka kutumia hii kipindi kubadilisha ile narrative.
Mm.
Ile ati ukisikia mtu wa Githurai unaona mtu ameanza kukaa vizuri.
Yes. Ni, ati jipange jipange.
Kama nikienda places mingi nikiambia msee mimi nimetoka Githu, unaanza kuona kama alikuwa na charge simu anaitoa anaiweka kwa mfuko.
Kuwa set. Mm. Mm. Chaja ana seti kwa bag.
Nataka kuchange hiyo conception ile mbaya ya Githu sasa.
Yes. Mm.
Because ukiangalia mtaa yetu ni mtaa imetoa masters wengi, kama naweza kutajia a few, na imagine walitolewa kama hatuna platform kama hii sasa.
Yes. Mm.
So ukiangalia mtu kama Celestine Ndinda, huyo ni bibie Njugush, amegrow pale Githurai.
Yes. Githurai.
The likes of akina Jonato, akina Henry Desagu, akina wale wasee wana wasee tumetoka Githurai, wametoka Githurai, na hiyo time hatukuwa na platform kama hii.
Mm. Wamekuwa hapo chini.
So hebu try and imagine tutatengeneza mastar wangapi now that tuko na a platform yetu ya pale mtaani.
Mm. Wow. Ashabiki wangu, tuko mbashara pale kwenye kitandazi cha Facebook at Stanley Kiondi Jack KE pale. Unaweza kutufikia pale uweze kutuma ujumbe wako kuhusu mada yetu ya siku ya leo, Talent Discovery. Tunajua kwamba vijana wako na talanta nyingi, hadi wengine by the way hatujuangi kama tuko na talanta.
Una
Hatujuangi kama tuko na talanta zingine, but the moment unapata kama ni msee anapiga rap, unapata pale unafuatilia ngoma za OG, unajipata wewe mwenyewe ukipiga hiyo rap. So at some point inakuwa like unakuwa pia wewe unajua kwamba anaweza fanya kitu hapa. Yeah, so kuna talanta nyingi by the way vijana wako nazo, na ndio maana siku ya leo tuko hapa ndani kwa studio za Light FM naye Bwana James Ndirangu ambaye ni mwanzilishi wa Githurai Star Search. Vile umesikia akisema ni kwamba hii ni kama America's Got Talent. Ukiangalia pale kuna majamaa wengi wanakuja pale kuonyesha kama ni dance, ukiangalia pale wanakuja kuimba, kama uko na parodi yako pale, unakuja unapiga pale comedy moja safi sana. By the way, James, umesema kwamba wewe ni mtu wa stand up comedy. Naweza tupatia kama mistari moja hivi mbili?
Tuseme mistari haiwezi kosa, mistari iko.
Yes. Ebu piga moja mbili hivi.
So tuseme kama nikikaa hivi hapa kwa studio, karibu kukuwe na kisanga mimi pale na conductor.
Mm. Yes. Mm.
Kwa sababu sasa simu yangu ilikuwa imezima.
Mm.
Na naambia huyo conductor sina pesa ingine na ile pesa niko nayo iko ndani ya simu.
Mm.
Sasa ameniitia makondakta wenzake, ameniitia pia madereva, kuja muone huyu jamaa anasema pesa iko kwa simu na imezima.
Ati kuja muone huyu.
Karibu wanivuruge, nikawatolea phone cover, nikatoa pesa hapo nyuma ya simu sasa.
Mm. Yes.
So pesa ilikuwa kwa simu.
So hakujua like pia hapa kwa cover pia ni kwa simu.
Ni kwa simu tu pia bado.
Mm. Wow, amazing, amazing, amazing. Kwa hivyo msikilizaji wangu unaweza kutuma ujumbe wako mfupi pale kwenye ukurasa wa Facebook at Stanley Kiondi Light FM Radio kuhusu mada yetu ya siku ya leo. Mgeni wetu wa siku ya leo Bwana James Ndirangu yuko hapa na tutakipiga hadi saa 7 kieleweke kwenye hii taaluma ama talanta ya vijana.